Beza ya uchumi kabla ya hotuba ya rais. Na huku Wakenya wakisubiri hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta, sekta ya hoteli ni mojawapo ya nguzo muhimu ambazo zimeathiriwa na virusi vya korona na kudumaza ajira kabisa humu nchini. Elvis Kosgei anazungumza na mmoja wa miliki wa hoteli kutoka mjini Eldoret, na sasa tunajiunga naye mubashara tujuze mengi kuhusu tathmini ya matarajio yao. Elvis, hujambo? Uwanja ni wako.
Naam, sijambo Lofty. Kwa kweli mikahawa pamoja na hoteli katika kaunti ya Uasin Gishu imedumazwa, hasa tukiona kwamba kuna baadhi walikuwa na wafanyikazi wengi wakalazimika kuwapunguza wengine, ilhali kuna ile wanasema kwamba wale wateja ambao walikuwa wamezoeleka walipungua kwa kiasi kikubwa, basi ikadumaza hasa uchumi, hasa tukiangalia katika eneo zima la North Rift. Basi nitajiunga na mzee Wainaina ambaye ni mmoja wa wamiliki wa hoteli hapa Queens katika kaunti ya Uasin Gishu, atuambie kwamba anatarajia yapi na labda walikuwa wameathirika kwa kiasi gani, ni jambo lipi ambayo hii leo Rais Uhuru Kenyatta akiangazia basi itakuwa imewafaidi pakubwa. Asante sana mzee kwa kujiunga nasi leo. Tunataraji hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta, ni lipi ambayo unataraji kusikia na mlikuwa mmeathirika kwa kiasi gani?
Asante sana, lakini tulikuwa tumeathirika kiasi kikubwa sana kwa hasa kwa mabiashara hizi zetu za hoteli. Tuliweka watu kando wengine na wengine tukapea ruhusa. Biashara iko chini kabisa, na kwa vile sasa tunatarajia hakuna njia ingine yoyote isipokuwa tu rais wetu afungue maneno yote iwe sawa sawa, sababu tukizidi hapo uchumi wa nchi, hata watu wameathirika sana, na pengine unaweza kuona watu wanaweza kwenda kwa barabarani kudimandi wafunguliwe, na hasa kanisa, sababu unajua kila kitu inatokana kwa Mwenyezi Mungu, na tuwezi kuweka kanisa kando na tukafungulia maneno ya matatu. Na kanisa ndiyo kitu ya muhimu sana, sababu hata matatu hao wakipata shida huomba Mungu. Kwa hivyo tunatarajia kwanza afungulie kanisa na ingine tu aweke mikakati ya vile watu watafuata sheria ya distant na mask, lakini afungue, lazima ifunguliwe. Bila hiyo sasa itakuwa ni shida. Utaona watu kwa barabara wanaingia kwa barabara, nataka hiyo maneno. Kitu ya muhimu ni kuweka mikakati vile watu watafaa mask, vile watakuwa distant, na hii watu wafuate sheria, waweke sheria ifuatwe, lakini kufungia watu sasa imekuwa mwisho.
Mzee, wewe ni mmiliki wa hoteli hapa mjini Eldoret, labda ulikuwa na wafanyakazi wangapi? Hivi sasa unafanya na wafanyakazi wangapi? Mambo yako namna gani kabla ya COVID-19 kuja na wakati COVID-19 ilikuja?
Kulikuwa na shida hata kabla COVID-19 kukuja, lakini sasa hii COVID-19 kukuja ndio ikazidi sana. Tulikuwa na watu karibu 50, tukatoa watu 30, tukabaki na 20, sasa tuko na 10. Sasa tukiendelea namna hiyo basi tutafunga mahoteli, na tukifunga mahoteli basi si biashara imekwisha. Na nchi ni watu, kama watu hawako basi hakuna nchi, kama biashara haiko hakuna watu. Yes, na tunaomba sana tujaribu tu kuweka sheria ambayo itafuatwa kuliko kufunga. Yes.
Mwisho kabisa mzee, tukimalizia, umesema matarajio yako, unatarajia kwamba labda mambo ya kanisa yaweze kufunguliwa. Tumeona sekta ya uchukuzi bado watu wanasafiri. Ni nini zaidi ambayo itatupatia ile long term kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakapotoa, hata kama wakati wa Kenya wanajichunga, iweze kuwafaidi kiuchumi, manake wengi wa Wakenya hivi sasa hawana pesa.
Unajua tu ni watu tu wakipewa tu nafasi ya kufanya kazi na wapewe sheria ya kufuatwa, watu wafuate sheria, na wakifuata sheria hapo ndio watu wataingia kwa biashara na uchumi, na uchumi itafufuka. Lakini tukisema tu tukae namna hiyo, sikudanganyi, nchi itasimama standstill, na hatutaki namna hiyo, sababu nchi ikiharibika, hakuna nchi inaharibika, ni sisi ndio nchi, mwananchi ndio nchi, na nchi ni mwananchi. Kwa hivyo tunaomba sana rais asipitishe hapo. Akipitisha hapo uchumi basi utakwisha, na ukikwisha basi nchi imekwisha.
Neno lako la mwisho?
Mimi tu nataka kumshukuru rais sababu ya ile vile wamejaribu kufunga funga, lakini saa hii tunaomba yeye sasa afungue kanisa na afungulie mahoteli, sababu acha nikwambie, wenye wamefungiwa pengine hawa ndio wangekuwa wanaleta nchi hii kuletea nchi hii uchumi mzuri. Sababu hata nilienda Nairobi juzi nikipeleka ndugu yangu hospitali, nikaona wengi, wengi wanapitia kando kando. Sasa si ati watu imefungwa, pengine wenye tumefungia ndio wanaweza kusaidia uchumi, wenye wanapita ndio hawawezi leta uchumi hapa. Kwa hivyo afadhali kufungulia watu yote, lakini tuweke mikakati ya usafi na mask Na distant. Hiyo tu. Na sababu kila mtu sasa ndio anajichunga mwenyewe. Sasa si maneno ya rais, sio maneno ya serikali. Sasa hii ni maneno ya mtu binafsi. Kwa hivyo sasa hii ugonjwa tuko naye, tufunge tusifunge, bado tutakuwa naye. Kitu ya maana mtu ni ajichunge mwenyewe, na wewe ukijichunga na mimi nijichunge, basi ugonjwa itatoka wapi?
Asante sana. Ndio mmiliki wa hoteli hapa Bwana Joseph Wainaina akisema kwamba kwenye hotuba ya rais basi aweze kuzingatia kwamba Wakenya kuna ile mikakati kabambe ambayo itasaidia pakubwa watu kuweka masafa, wale jinsi Wizara ya Afya ilikuwa imetoa kwamba ile mikakati ya mataratibu mahususi ambazo zinahitajika. Endapo wanasema jambo hilo litashughulikiwa, basi uchumi wa Kenya ambao umeonekana kudumazwa basi huenda kaboreshwa kwa kasi kubwa.
Ama shukran sana mwenzangu Elvis Kosgei pale na mzee mwenzake mwekezaji kutoka Eldoret kuangalia tathmini tu ya hali ilivyo. Tukizungumzia wazee, kunao wengine katika ukanda wa pwani, wazee wa kaya katika kaunti ya Kwale wameelezea hasira zao.